Tuna za ujenzi, tuna shukrani mbalimbali, tuna zile sadaka za mavuno, marimbuko na aina zingine zote za sadaka unazozifahamu wewe. Aina yake ya kutoa ni namna hii. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17 anasema hivi, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kila mtu atoe sawasawa na awezavyo, kwa kadiri, kwa kiwango, kwa kiasi, kwa namna ya Bwana alivyombarikia. Sasa hapo tuelewane. Wakristo wengi tulio nao ni wale ambao wamejiwekea utaratibu sadaka kila siku ya Jumapili ni bukubuku 1000 moja, watoto 100 100 au 200 200, mwisho akizidi sana 500. Swali, kiwango chako cha baraka kila siku ni kile kile ulivyobarikiwa leo na jana ni vile vile, eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukishaona kuna mahali uongezeki, kuna tatizo, wewe makini sana. Mungu wetu ni wa maongezeko. Mungu wetu ni wa maongezeko. Ukishaona kuna mahali uongezeki, stopisha kwanza, fikiria uhusiano wako na Mungu umekaaje hapo. Mungu wetu ni wa maongezeko katika kila jambo analofanya, lazima liongezeke. Leo umekuja na 500, kesho 1000, kesho 1500, kesho 2000. Bwana asifiwe. Usipokuwa na mtazamo wa namna hiyo wa kutoa kwa kadri ulivyobarikiwa, unajifungia baraka. Unampa Mungu kiasi kwamba huyu Mungu ni wa hapa hapa tu. So ukishampa kiwango na anakaa vile vile. Sikiliza, nilikwambia Mungu anafanya kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yako. Kiwango chako unachojitoa kumtolea ndicho kiwango anachotumia kubariki wewe. Tuko pamoja? Ikiwa ndani yako umemweka Mungu level hii, atafanya hivyo hivyo, atajifunua hivyo hivyo, ataonekana hivyo hivyo. Ukimweka kuwa viwango vya juu, anajifunua kwa viwango vya juu. Kwenye utoaji hapo, na nikwambie, watoto wako wafundishe namna ya kutoa, wafundishe watoto namna ya kuwarekebisha. Kwa mfano, leo umempa shilingi 200, kesho mpata shilingi 500, kesho mpata 1000, ili kesho mtoto ajue kwamba kutoa ni mabadiliko, kutoa sio vile vile. Sikiliza, wewe uko hivi ulivyo unatusumbua leo, utoi sadaka vizuri kwa sababu ya wazazi wako walikuharibu, walikujenga 200 200, sio leo ukitoa 500 unaona umetoa. So kwenye kisonzo kile utasikia zinalia choro choro, unamtazama yeye toa choro ni mtu mzima, halafu mtoto anatoa shilingi ngapi? Sisemi choro Mungu haipokei, sengine ndio baraka yako.